93 ambaye Manara akaenda kuinajisi anasema Abiola Cup ile ya CAF Cup. Abiola alikuwa ni mdhamini tu, lakini mashindano ya CAF ambayo tumecheza pale pale na Stella Abidjan kutoka Ivory Coast, tunapigwa chuma mbili pale. Tunarudi tena pale pale. Sawa, tunarudi tena pale pale. Anaenda kudhibitisha kwamba sisi ni Simba Sports na ubingwa wa Afrika tutaubebea pale msimu huu. Pale si ndio kwenye kitovu chetu? Ule uwanja ulifungiwa baada ya marekebisho, lakini ndio uwanja sasa tulikuwa tunatumia. Wenzetu Chamazi sio uwanja wa Uhuru. Baada hapo ndo tukaanza kutangatanga mara Morogoro, mara tumeenda wapi? Lakini uwanja wetu ni uwanja wa Uhuru toka Mkapa unafanyiwa marekebisho. Na ndio sisi ndio tunaenda kuuzindua wenye uwanja wetu. Uwanja wa Uhuru tunaenda kuzindua sisi kwenye Simba Day. Tukitoka hapo tarehe 12 tusipelekwe kwingine. Pale pale tumkande mtani pale pale. Tushaweka jiwe la msingi tena. Kama tulivyochimba dawa Jangwani, tunaenda kuchimba dawa uwanja wa Uhuru. Ya, tumechimba dawa Jangwani, zamu ya kuchimba dawa uwanja wa Uhuru. Mwendo wa dawa tu msimu huu. Tunachimba dawa, lete timu yako tukukande. Na pale hamna nyumba nyeupe. Ukiona pale labda waingie msikitini. Pale kuna karibu na msikiti, labda wataingia msikitini. Watu wakwenda kubadilishia nguo kwenye nyumba za watu. Pale leo waingie msikitini au waingie kwenye zile baa. Wataenda wapi pale? Pale nyumba zote za kawaida tu, watu za kulala nyumbani tu za kawaida, vibanda vya kawaida. Na wao washazoea kwenye jumba kubwa lenye fence. Hamna jumba kubwa lenye fence pale. Pale kwa Mkapa hakuna jumba kubwa lenye fence. Nyumba zilizo kubwa pale zote senti Kayumba. Sawa? Pale labda kama nilivyokuingia, waingie msikitini au waingie kwenye zile baa wakabadilishie pale, lakini nyumba nyeupe tena pale hakuna. Waingie sasa tuendelee kuchimba dawa. Ya.
Bwana, shukrani sana ndugu.
Asante sana.